Hali zamani kusema ukweli, yani mgonjwa huku tunamtia begani, tunampeleka barabara kuu kwa kitanda. Yani barabara haipitii kabisa. Kutokana na sasa alhamdulillah, nashukuru Mungu. Hali zamani ilikuwa mbaya kweli kweli, kapata mgonjwa kapata mamzazi, tunabeba kwenye kitanda, tunapeleka barabara kuu.
Hapa mgonjwa akaja, tunapiga simu barabarani mpaka wenyewe watake, hawataka ndo hatuna letu. Matajiri tunaomba kama walivyotuletea barabara na vyo watuletele na usafiri. Tunahanduliza sihaba, wametuletea mambo mazuri, sihaba tushafaidika.
Tunastahiki kama wananchi wa Shia Dunge Pwani kumpongeza sana sana zaidi ya sana Mheshimiwa Rais kutujalia hii barabara na Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano kuweza kutekeleza majukumu yake baada ya kupata maamuzi ya mwenye rais na kuweza kutekeleza. Kwa tunawashukuru sana viongozi wetu hawa.
Mwanzo ilikuwa ina shida sana, ina mashimo makubwa sio madogo. Sasa hivi sihaba tunamshukuru Mungu, tumo kutengezewa japo haijesha, lakini imo spidi ya kumalizia, na sasa hivi tuko kwenye hatua ya mwisho.
Mradi huu ni utekelezaji wa ilani ya CCM, lakini vile vile ni utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa Rais ambazo aliahidi wakati wa kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2020 ya kutatua kero za wananchi kwa barabara za ndani, kama ambavyo aliahidi atazijenga barabara zote za ndani kwa kiwango cha lami kwa awamu, na katika awamu hii kuna kilomita 275.9. Ujenzi wa barabara hii mpaka sasa umefikia asilimia 42 utekelezaji wake, na barabara tuliyopo sasa hivi ni barabara ya Chaani Donge Vijibweni mpaka Chaani Masingini yenye jumla kilomita 6, na kazi ya uwekaji wa lami ya chipsil inaendelea kwa tabaka la pili, ambapo mwanzoni tuliona wameweka tabaka la kwanza, lakini kwa sasa hivi wanaendelea kwa tabaka la pili la uwekaji lami, na baada ya tabaka hili kutakuja layer nyingine ambayo kwa ajili ya kuzuia maji yasiweze kupenya kuelekea chini kuna kuathiri barabara yetu. Barabara hizi zinasimamiwa kupitia wakala wa barabara Zanzibar, ambako tunashirikiana kwa kiwango kikubwa na taasisi nyingine, kwa sababu barabara zote zinahusisha huduma za jamii ikiwemo huduma ya maji, lakini vile vile na huduma ya umeme. Kwa kuzingatia hayo, tumeweka baadhi ya maeneo ambayo tumeweka tunaita service duct. Lengo la hizi service duct ni kupitisha huduma za maji ambayo itakuwa inahitajika kukata kutoka upande mmoja na kwenda upande mwingine.